Za wakati huu.
Habari za wakati huu mzuri, sijui nyinyi.
Tuko salama. Mmeshashuhudia uzinduzi wa Yanga Soccer School. Tuambie kile ambacho mmekidhamiria kimekwenda kama ambavyo mlitarajia kama Young Africans.
Matarajio ni makubwa na matarajio ni mengi. Tumezindua hii leo, kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo tunaenda hatua ya pili ya kusajili wachezaji wa kiwango cha watoto kindergarten.
Mlitangaza siku chache zilizopita, lakini leo tumeshuhudia mwitikio ni mkubwa. Hii ina tafsiri gani kwa Young Africans, lakini mipango yenu sasa kuhakikisha kwamba wazazi wanaleta watoto wao, lakini pia na nyinyi mnazidi kuwavutia vijana?
Unajua hii ina maana kwamba watoto wengi wapo na wanapenda kucheza mpira. Kwa hiyo hichi ambacho tumekiona leo ni uthibitisho kwamba watoto wengi wako mitaani na wanapenda kupata mafunzo ya mpira kama haya. Kwa hiyo sisi kama Yanga no tumepata nguvu leo kuona hichi ambacho kimetokea leo.
Ujio wa kocha mkubwa barani Afrika Pitso Mosimane umehamasisha vipi wadau wengine kujitokeza leo hii hapa?
Wewe kama unavyosema, Pitso Mosimane ni kocha mkubwa na yeye hivi vitu katika ufundishaji wake nafikiri ni karia yake. Kwa hiyo alichoona kwamba Yanga tunaanzisha hii academy akasema na yeye angependa kushiriki na ndio maana amekuja.
Sawa, lakini mna shughuli nyingine tena Young Africans kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Komenti yako kuhusiana na mchezo wenu wa kwanza pale Zanzibar?
Comment ni kwamba timu iko vizuri, timu tumejiandaa vizuri na timu itaondoka hapa tarehe 18. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutafanya vizuri katika mchezo ule, na lengo letu sisi michezo yote mitatu ambayo tutacheza nyumbani tufanye vizuri.
Mipango ya viongozi sasa ikoje kuelekea katika mchezo huo, na mmewaambia mashabiki mnakutana Zanzibar?
Mipango ya uongozi ni kwamba sisi kama viongozi tutatayarisha vile vitu vyote ambavyo vinatakikana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo mahitaji yote kama yanayohitajika kwenye mchezo ule tutatekeleza ili kwamba timu iweze kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.